Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordan. Akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Akijaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu. Hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia,
Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate.
Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia,
Nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu yote yatakuwa yako.
Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamuongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia,
Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha Nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa,
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
na vipofu Akakifunga chuo akamrudishia mtumishi akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote, wakistaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Wakasema,
Huyu si mwana wa Yusufu?
Akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako. Mambo yote tuliyosikia kwamba yametendeka Kapernaum yatende na hapa pia katika nchi yako mwenyewe. Akasema, amini nawaambia ya kwamba hakuna nabii mwenye kukubalika katika nchi yake mwenyewe. Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6. Njaa kuu ikaingia nchi nzima. Wala Eliya hakutumwa kwa mmoja wapo ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidon. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha. Wala hapana aliyetakaswa ila Naaman mtu wa Sham. Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo. Wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini, lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Akashuka mpaka Kapernaum mji wa Galilaya, akawa akiwafundisha siku ya Sabato. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo, na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu. Akalia kwa sauti kuu akisema,
Acha, tuna nini nawe, Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza? Na kujua una ni mtakatifu wa Mungu.
Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa, mtoke. Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka simzuru neno.
Mshangao ukawashika wote wakasemezana wakisema,
Ni neno gani hili? Maana awaamuru pepo wachafu kwa uwezo wa nguvu, nao hutoka.
habari zake zikaenea kila mahali katika nchi ile. Akatoka katika sinagogi, akaingia katika nyumba ya Simon, naye mkwewe Simon, mamaye mkewe alikuwa ameshikwa na homa kali, wakamuomba kwa ajili yake. Akasimama karibu naye, akaikemea ile homa ikamwacha, mara hiyo akaondoka akawatumikia. Na jua lilipokuwa likichwa, wote waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali waliwaleta kwake. Akaweka mikono yake juu ya kila mmoja akawaponya. Pepo nao waliwatoka watu wengi wakipiga kelele na kusema,
Wewe u mwana wa Mungu.
Akawakemea asiwaache kunena kwa sababu walimjua kuwa ndiye Kristo. Hata kulipokucha alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu. Makutano wakawa wakimtafuta tafuta wakafika kwake. Wakataka kumzuia asiondoke kwao. Akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia. Maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya. Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu. Yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka, wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simon, akamtaka kipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi, akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena alimwambia Simon, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia,
Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili, waje kuwasaidia. Wakaja, wakavijaza vyombo vyote viwili, hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akisema,
Ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi Bwana.
maana alishikwa na ushangao. Yeye na wote waliokuwa pamoja naye kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata, na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simon. Yesu akamwambia Simon, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Ikawa alipokuwa katika mojawapo wa miji ile, tazama, palikuwa na mtu amejaa ukoma. Naye alipomuona Yesu alianguka kifudifudi, akamuomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akaunyosha mkono wake akamgusa akisema, nataka takasika. Na mara ukoma wake ukamuondoka. Akamkataza asimwambie mtu, ila nenda ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe kwa ajili ya kutakasika kwako kama Musa alivyoamuru, iwe ushuhuda kwao. Lakini habari zake zikazidi kuenea. Wakakutanika makutano mengi wamsikilize na kuponywa magonjwa yao. Lakini yeye alikuwa akijiepua, akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba. Ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uwezo wa Bwana ulikuwapo wapate kuponya. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupoza. Wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari wakampitisha katika matofali ya juu wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoiona imani yao alimwambia, "Ee rafiki, umesamehewa dhambi zako."
Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema,
Ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake?
Na Yesu alijua hoja zao akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi? Kusema umesamehewa dhambi zako au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye kupoza na kuambia, ondoka ujitwike kitanda chako, ukaende zako nyumbani kwako. Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokikalia, akaenda zake nyumbani kwake huku akimtukuza Mungu. Ushangao ukawashika wote, wakamtukuza Mungu, wakajaa hofu wakisema.
Leo tumeona mambo ya ajabu.
Baada ya hayo akatoka, akaona mtoza ushuru jina lake Lawi, ameketi forodhani. Akamwambia nifuate. Akaacha vyote akaondoka, akamfuata na Lawi akamfanyia karamu kubwa nyumbani mwake. Palikuwa na mkutano mkuu wa watoza ushuru na watu wengineo waliokuwa wameketi chakulani pamoja nao. Ikawa Mafarisayo na waandishi wao kuwanungunikia wanafunzi wake wakisema.
Mbona mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi?
Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja na tabibu, isipokuwa walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi wapate kutubu. Nao wakamwambia.
Wanafunzi wa Yohana hufunga mara nyingi na kuomba dua, na kadhalika wanafunzi wa Mafarisayo, lakini wanafunzi wako hula na kunywa.
Lakini Yesu akawaambia, je, mwaweza kuwafanya wafunge walioalikwa harusini, akiwapo bwana harusi pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi ndipo watakapofunga siku zile. Akawaambia na mithali, hakuna akatae kiraka na vazi jipya na kukitia katika vazi kuukuu. Na kama kitia, amelikata lile jipya na kile kiraka cha vazi jipya, hakilingani na lile vazi kuukuu. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikukuu, na kama kitia ile divai mpya itavipasua vile viriba. Divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika. Lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya, wala hakuna anywaye divai ya kale akatamani divai mpya kwa kuwa asema ile ya kale ndiyo iliyo njema.